Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi cha kupendwa kabisa, kipindi cha Safina ya Maarifa. Na kama kawaida leo katika Safina ya Maarifa tumeweza kumtembelea mzee wetu Mzee Mohamed Said ambaye ni mbobezi na mtaalamu wa swala mbalimbali ya kihistoria na hasa tunapozungumza historia ya Tanganyika. Na leo tutakuwa hapa na Mzee Mohamed Said tukiwa tunazungumzia swala zima la historia ya Tanganyika. Tumekuwa na Mzee Mohamed Said hapa tukizungumzia masuala ya uzalendo na wazalendo, na tunapozungumza uzalendo na wazalendo hatuwezi kuacha kuzungumzia historia ya uhuru wa Tanganyika, na leo tutaita bahari historia ya uhuru wa Tanganyika kupitia Mzee Mohamed Said ambaye yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutueleza ilikuwaje, mambo gani yalitokea, kina nani walihusika, changamoto na mambo mengi mtambuka yanahusiana na swala zima la historia uhuru wa Tanganyika, ambayo baadaye kwa kuungana na Zanzibar tukapata Tanganyika, tukapata Tanzania ambayo ndio nchi yetu hii tulionayo kwa hivi sasa. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu ili tuweze kujua mengi yanayohusiana na uhuru wa Tanganyika ambayo Tanganyika ikaja ikazaa Tanzania. Mzee Muhammad, habari za siku?
Salama bwana, alhamdulillah.
Vipi hali? Naona uzalendo na wazalendo sasa tuko katika uhuru wa Tanganyika. Una nini ambacho umeweza kuandalia watazamaji katika uhuru wa Tanganyika?
Nimesema leo tarehe 7 kwa sababu tunakwenda kwenye 9 Disemba.
Ndio.
Hebu tufanye kama vile tufanye kama jumuisho, tupitepite kwingi kwingi ili watu wanaotutazama wajue hali ilikuwaje wakati wa kupigania uhuru wa Tanganyika. Naam, sasa leo imekuwa bahati vile vile kuwa tumepata mgeni hapa, Bi Anna anatoka gazeti la Habari Leo, na wiki hii nashukuru maktaba imepata wageni wakubwa wakubwa, imepata baraka, wamekuja hapa TBC, tumefanya kipindi cha 9 Disemba, alafu wamekuja hawa Chanzo Television, tumefanya kipindi vile vile cha BTT.
Nimepata baraka. Okay.
Alafu wamekuja wakubwa wenyewe wenye nchi huru na mzalendo, tumefanya kipindi vile vile, ingawa tulikuwa tuna umeme tulihamia nje hapo. Kwa hiyo imekuwa bahati na leo mmekuja nyinyi ambao mara kwa mara mmekuja kunirekodi na nakushukuruni sana. Ni kuwa Bi Anna ananiambia yeye anatoka Iringa. Nikamuuliza swali, unamjua Abbas Max? Akasema simfahamu Abbas Max.
Hata mimi mwenyewe simjui.
Ndio nikasema, najiambia kwenye nafsi yangu, haya ndio matatizo ambayo tunayo katika nchi yetu. Abbas Max ndiyo aliyeleta TANU Iringa. Na wakati nafanya interview na mmoja wa watu ambao wamewasikia wazee wao wakihadithia baada ya Abbas Max, anasema Iringa mkubwa alikuwa Chief Adam Sapi Mkwawa, ambaye hakuna mtu ambaye hajui historia ya Mkwawa, lakini Abbas Max alikuwa na sehemu yake katika mji wa Iringa. Alikuwa mtu maarufu na yeye ndio alileta TANU Iringa mwaka 1955. Kwa kweli Abbas Max hakuna mahali popote ambako anatajwa. Na hili ndio kwambia, mimi nimesoma na watoto wa Abbas Max St. Joseph's Convent. Na kuna mmoja sasa marehemu, maskini Mungu amrehemu, Eshe. Eshe alipelekewa, Eshe akifanya kazi Geneva, ILO. Alipelekewa kitabu changu. Yule mtu alimpelekea akatazama Said akasema, huyu mimi namfahamu, nimesoma naye huyu. Ah, unamjua eh? Ah, hebu tumpigie simu. Mbona kanipigia simu? Ananiambia bwana, kitabu nimemletea Eshe hapa, anasema yeye anakujua vizuri. Tukazungumza. Basi baada ya siku chache nadhani kamaliza kitabu, Eshe kanipigia simu akasema, Mohamed, unaandika historia nzima ya TANU, baba yangu humtaji juu ya mchango wote ule aliotoa katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Nikamwambia mimi nilikuwa nasikia kwa mbali, lakini sina habari nazo. Basi mimi miezi mitatu iliyopita, maki kitabu ndo kimetoka na bwana Max hayupo, nikaenda Iringa na nikaona nyumba yake haipo sasa hivi, imejengwa nyumba nyingine, lakini nikaziona nyumba za mama zake, ya mama yake pale.
Mwanaye nikamtafuta Ali Abbas Max, yuko Marekani. Akaniambia, kaka Mohamed, mimi nitakuletea nyaraka za baba ambazo ninazo hapa haraka haraka, ufanye unachotaka kufanya na nyaraka hizo, lakini nakwambia zipo nyaraka Dar es Salaam. Mimi huyu kijana yuko Marekani, mimi nikija nitazikusanya za nyaraka nitakupa. Nikamwambia basi bwana, niambie mzee mchango wake. Akasema baba anasema siku moja yuko nyumbani kajiwa na ugeni. Nani mgeni alikwenda pale? Abdu Kleist Sykes. Alikuwa anakwenda Njombe, akafikia pale wakalala overnight. Siku ya pili akamchukua kwa gari yake kumpeleka Njombe. Anamweleza Abdu Sykes, anamweleza bwana Abbas Max, anamwambia tumeanzisha chama cha siasa Dar es Salaam, tunadai uhuru wa Tanganyika. Akampa stori yote ile ya Mwalimu Nyerere, ni kama mnavyomwelewa Abdu Sykes na Mwalimu. Bwana basi Max akasema, Abdu, kama hivi ukirudi mwambie Nyerere sisi tunamkaribisha hapa aje tufungue tawi. Atakapokuja yeye ndo atakuwa president tena, amekuja mimi nitafungua tawi hapa,
Mambo ya tenda.
mambo yatakwenda. Sasa bwana basi Max ndio mtu aliyeleta TANU Iringa. Na nimesikitika, nimefika pale nimetazama ule mtaa ambao sasa hivi ambayo alipokuwa anaishi mwenyewe
Hata jina
Makorongoni, kunaitwa Makorongoni, mtaa wa Pangani, jina hakuna. Nikawa nasema ndani ya nafsi yangu, nasema huu mtaa ungefaa kupewa jina la Abbas Max kwa kazi alifanya. Anasema wakati ule alipokuja Nyerere pale, leo nimekuambia tutapita kwingi, tumalize na Abbas Max tuende kwingine. Walikuwa na ile vipi tunamlinda Mwalimu Nyerere na maadui. Alikuwa na mara nyingi tu, alisikia kwa mara moja kati ya ile 55 mpaka uhuru upatikane. Anasema Bwana Abbas alikuja na mpango mmoja wa ulinzi. Nasema walikuwa baada ya shughuli zote, so wanatano wote wanakusanyika pamoja, alafu wanakula na kunywa. Anasema pale ndo palipokuwa mahali pakimtia sana hofu kwa mtu mbaya hapa, kama atakufanya ubaya atafanya hapa kwenye chakula. Basi bwana Abbas alipokuwa sasa chakula kinatengwa, alikuwa anakaa karibu na Nyerere na sahani. Yani ananiambia mwanaye ale, anasema baba ameniambia, anasema Nyerere anapochukua sahani ile kabla hajakula, anasema mimi nachukua sahani ya Nyerere alafu mimi nampa sahani yangu, kwa sababu mimi hapa Iringa, hao ndio wenyewe wenye mji, hakuna mtu ambaye anaweza kunidhuru mimi. Na wakijua watu kuwa chakula cha basi Max cha Nyerere anakula basi Max, hata kama mtu mbaya huko alikuwa hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo tumalize na basi, nasubiri. Na juzi amekuja hapa mpwa wake Jacob Kelly, yuko Detroit. Yeye baada ya kusoma makala hii ya mjomba wake imemgusa. Siku moja anipigia simu ananiambia, Bwana Mohamed, nataka nije mimi nyumbani tuonane, kwa sababu kwa kweli baada ya siku ile mimi nimekuwa nafuatilia kila makala unaandika. Basi akaja, ziko picha mkitaka nitakurusheni. Akaja hapa tukazungumza naye siku ya Jumatatu ndo karudi. Akasema tunasubiri kuwa tufungue nyaraka za mzee upate kuona nini hakika alifanya. Sasa twende kwingine. Mwezi uliopita amefariki bwana mmoja anaitwa Hassan Mohamed Saidi Kinyozi.
Hassan Muhammad Said.
Saidi Kinyozi. Ule usiku alipofariki, ule usiku wake amefariki usiku, mimi nimepata taarifa. Alileta taarifa akasema, Bwana Mohamed, wewe ulikuja Lindi mwaka 93.
Na mimi labda hutonikumbuka. Sasa hivi yeye alipata kuwa DC na sasa yupo serikalini, ni mtu wa elimu, Wizara ya Elimu Dodoma, katika watu wakubwa. Akaniambia mimi nilikuwepo wakati unafanya mahojiano na mzee Yusuf Chembera na Salumu Mpunga. Hawa wote ni watu ambao hawajulikani, lakini watu ndio walioijenga TANU, watu ndio waliompokea Mwalimu. Hawa wawili nimewaandikia vitabu vyao, vitabu vidogo vidogo, Hasa Suleiman na nani Yusuf Mpunga na mzee Yusuf nani Salumu Mpunga na Yusuf Chembera. Basi akasema mzee Kinyozi, Hassan Mohamed Said Kinyozi amefariki, labda ungependa kuandika kitu. Akasema naam. Nikamwambia namkumbuka, na nikamwongezea kitu, nikamwambia kuna mtu aliniletea salamu mimi hapa siku moja, akaniambia bwana, mimi nilinunua kitabu chako nikampa Mama Salma Kikwete. Mama Salma siku tulipokutana akaniambia, bwana, kitabu hiki kimemtaja mjomba wangu, kaka mamangu, memtaja kama mmoja wa watu waliopigania uhuru wa Tanganyika, akiwa muasisi wa TANU Lindi mwaka 1955. Kwa kweli imenigusa sana. Basi usiku ule ule mimi nikawapigia pigia simu vijana wa Lindi ambao baada wengi baada ya kusoma kitabu cha Abdul Sykes, kila mtu anasema huyu mimi namfahamu, namfahamu. Wakaniletea picha nzuri sana. Huyu bwana amefariki nadhani karibu amegonga, labda anaweza kuwa amegonga 90. Akaniletea picha ya Ghana Club, umepiga wanamji wote wa Lindi, na hawa ndio walikuja kuwa wanachama wa mwanzo wa chama cha TANU. Salumu Mpunga huyo nimemtaja yupo katika picha hiyo. Yusuf Chembera yupo katika picha hiyo, na mzee Hassan Mohamed Saidi Kinyozi yumo. Yeye mdogo kushinda hao, amekaa chini, amekaa chini kabisa. Maana ukiona mtu kawekwa chini ya ardhi amekaa, wale kwa kiti wamemzidi umri. Basi bwana, mimi nikaandika tazia fupi haraka haraka nikaweka mtandaoni. Mama Kikwete si mtu mdogo, na huyu mzee kwa kuwa mwanaye mpwa wake kaolewa na alikuwa rais, hawezi kuwa mtu mdogo. Usiku ule ule wananiletea mapicha ya shughuli ya kesho ya maziko, na wakanambia, Mohamed, hii ulioandika tumerusha kwa jamaa Lindi, tumehadithia pale mazikoni kuwa huyu jamani nyinyi hamumjui, kwa sababu yeye amefariki akiwa mwalimu wa madrasa ambayo alianzisha babake. Baada ya uhuru tena akawa pale anasomesha na alikuwa ni shekhe maarufu. Akasema bwana, imeleta msisimko mkubwa sana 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 hapa. Akasema hili huyu tulikuwa tunamwona kama shekhe tu, hatukujua kama kapigania uhuru. Lakini shekhe ambaye maarufu pale Lindi, ambaye wanamjua wote kwa huyu alikuwa mstari mbele, na wakati huo alikuwa ni shekhe mtu mzima, ni Muhammad Yusuf Badi. Yeye wamempa mtaa, ukienda Lindi utakuta mtaa mmoja maarufu wameweka kibao chake Muhammad Yusuf Badi, Sheikh Badi unaitwa mtaa Sheikh Badi. Sasa inasikitisha kuwa historia hii imekuwa nyingi imo kwenye mikono ya watu. Hata John Alif ambaye ndio ameiokoa historia ya Tanganyika, ameandika kitabu kikubwa, ambaye alikuwa mwalimu hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika miaka 60, amesema historia ya TANU nyingi ipo katika mikono ya watu. Sasa kwa kumaliza Simdalindi ni kuwa hii ndio hali tuliyonayo, kuwa mali kama Lindi watu hata hawajui, lakini ndio ilikuwa ngome kubwa kusini ya Tanganyika katika kupambana na Waingereza.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Afrika, kama ndio kwanza unaungana nasi, ni Safina ya Maarifa, na leo Safina ya Maarifa iko hapa kwa Mzee Mohamed Said tukizungumzia historia ya uhuru wa Tanganyika. Huyu ni mbobezi wa masuala mbalimbali ya kihistoria, hasa unapotaja historia ya Tanganyika na Tanzania kwa ujumla. Amekuwa na taarifa nyingi zinazohusiana na masuala ya uhuru, walioshiriki katika uhuru na changamoto nyingi zilizopatikana katika suala zima la upatikanaji wa uhuru, na tuko naye hapa, na kwa kuwa tunaelekea katika siku muhimu sana kwa Watanzania na Watanganyika kwa ujumla, 9 Disemba, ni vizuri tukayajua mengi yanayohusiana na nchi ya Tanzania kupitia Tanganyika katika swala zima la upatikanaji wa uhuru. Mzee Mohamed Said, umeweza kuwazungumza watu kadhaa ambao bila shaka kwa namna moja waliweza kushiriki katika upatikanaji au harakati za uhuru. Hebu tuzungumzie mazingira halisi ya upatikanaji wa uhuru yalikuwa vipi?
TBC walipokuja hapa, wao wanasema wanataka sasa hivi katika 9 Disemba kutakuwa Ikwiriri wanaadhimisha siku ya Bibi Titi Mohamed. Na mwaka jana walifanya na walikuja hapa tukafanya interview na vyombo vingi tu vilikuja kufanya. Lakini safari ndio mara ya kwanza TBC wanakuja wanataka nimzungumze Bi Titi. Nikamwambia tatizo ambalo mimi naliona katika historia ya TANU ni kuwa, kwa mfano leo mmekuja, naambia TBC, nyinyi mmekuja mnataka Titi tu, ni mzungumzo wa Titi tu. Lakini Titi watu wanamjua leo, hakuna mtu ambaye hamjui Titi. Na nimewambia hivi ili wasihisi kuwa sifanyi kama vile ambavyo wao wanataka. Nikamwambia mimi nitamweleza Titi lakini kwa njia nyingine, kiasi ambacho ikiwa nyinyi mtaona kuwa hii haifai, basi mimi nitafanya vile mnavyotaka nyinyi. Nikamwambia huwezi kumtaja Bi Titi peke yake ikanoga historia ya maisha yake na harakati, kwa sababu Bi Titi hakuwa peke yake. Utakumtaja Titi umtaje na Bi Halima binti Khamis, mwanamke wa Kimanyema kutoka Bagamoyo. Sasa ndio haya mambo jinsi yalivyo. Bi Halima ana mtoto kakake anaitwa Mzee. Mimi nilipomsoma Bi Halima kwenye kitabu cha Susan Geiger kinaitwa 10 Women, wanawake watano, kawataja wote hawa. Nikamwambia mzee, Bi Halima kila utakapotaja wanaharakati wa TANU mstari wa mbele 54, jina la Bi Halima halikosi. Lakini hata picha kuna mtu amepata kuona. Akaniambia subiri. Sio kaja asubuhi asubuhi ananigongea hapa. Akaambia kaka, nimekuletea picha za Bi Halima hizi hapa. Tena kaniletea original photographs. Kuna picha kama tano hivi kapiga na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere siku za mwisho. Nitakurushieni hizo picha mtaziona. Siku za mwisho wanaagana, maana tena ndio uhuru ushapatikana, Mwalimu katawala karibu miaka 24 anaaga. Sasa akawa anawaaga na wale wenzake alikuwa nao. Ananiambia mzee Salum Khamis, ananiambia kaka, mimi nimemsikia shangazi yangu Bi Halima, nimemsindikiza mimi na gari yangu nimempeleka Ikulu kwa Rais Mkapa, kwa sababu Rais Mkapa naye aliwarithi wale wote wanaharakati ambao walikuwa na Mwalimu Nyerere. Bi Halima siku anakwenda kumwaga Mwalimu akamwambia maneno haya, ananiambia mzee, akamwambia Mwalimu unaondoka, mimi ndo sitii mguu wangu tena hapa. Mwalimu akamwambia Bi Halima, Bi Halima, mbona unasema maneno ya kutia unyonge? Usikanyage hapa kwa sababu gani? Kitu gani kitakufanya wewe usije hapa Ikulu ukamwona rais? Akaitwa mtu na akanionyesha nayo barua akanionyesha barua. Hawa watu waliopigania uhuru wana namna yao ya kuwasiliana na yale mapenzi sisi hatuwezi kuyahisi. Maana hata kuna picha nitakurushia, Bi Halima amemkumbatia Mwalimu Nyerere, ndo wanaagana. Ni kama watu wamekumbushana nyuma sana walivyoanza. Umeniuliza hapo ya mazingira, katika mazingira duni ya kuchangisha sumni msumni, nyumba kwa nyumba, akina Bi Halima anakwenda nyumba kwa nyumba, na Bi Titi na kina Tatu Binti Mzee, nyumba kwa nyumba. Kwengine unapata maudhi, kwengine mabibi vipi, hamjui kama sisi tuna ume zetu mnakuja kugongea mimi. Inaweza kuwa saa ingine wanawaambia kwa maskhara, kwa sababu watu wote Dar es Salaam wakijuana, lakini kuna ujumbe fulani kamepitishwa pale.
Ni kweli.
Basi anasema, akamwambia Rais Mkapa, akamwambia nataka nikwambie kitu Mheshimiwa Rais, siku alipompeleka. Akasema kuwa mimi na Titi, ile nafasi ya Titi ilikuwa ya watu wawili, niwe mimi Halima awe Titi, kwa sababu sisi wote tulikuwa zile sifa zetu zilikuwa zinakaribiana. Maana naambiwa Bi Halima alikuwa hodari vile vile wa kuzungumza, na mimi naweza kuipata, na maanake ukifikiria mwanamke kutoka, na alikuwa kaolewa na mwana ASP. Na alikuwa na madrasa yake pale mtaa wa Kariakoo pale, alikuwa na madrasa yake. Ile nyumba sasa hivi ndio kuna hoteli imejengwa pale ya kisasa. Hii ndio ilikuwa nyumba yake.
Zimbabwe Hotel?
Hapana, ile hapana, kuna Royal ndio nyumba yake ndio kwa nyumba ya Bi Halima ile. Alisema ilikuwa nichukue mimi nafasi ile ama achukue Titi, lakini akapata Titi na tukawa sote katika harakati pamoja na Tatu Binti Mzee. Sasa nikamwambia, lakini nyinyi mkija hapa mnataka mimi ndio niende moja kwa moja Titi. Na vile vile nitakwambia Titi huwezi kumtaja Titi bila ya Schneider Abdullahi Plantan. Yeye ndo alimleta Bi Titi katika tano. Ni kisa kingine kitachukua muda mrefu, nitapita kwa haraka. Lakini nani namjua Schneider? Sasa nini umuhimu wa Schneider? Schneider yeye ni mtoto wa Chief Mohoshi. Huyu Chifu Mohoshi, umesikia jina lenyewe la Kizulu hili, ndio hapa Tanganyika haja kujulikana kama Afande Plantan. Huyu ndio baba yake. Na Afande Plantan alikuwa na watoto wote brilliant. Alikuwa na Thomas Plantan, alikuwa na Schneider Abdullahi Plantan, alikuwa na Ramadhani Plantan. Na nitakugusia na mjukuu wake Bi Maunda Plantan. Bi Maunda ndiyo hazina yangu ya historia ya babu zake. Ni mtu mzima sasa hivi, yu hai.
Ngali hai.
Unataka kufanya naye interview, naweza kupa.
Yeah. Nazungumza yeye.
Bi Maunda ndo mwanamke wa kwanza kuzungumza sauti ya Dar es Salaam. Pafunguliwa. Alafu tazama nikushangaze, sio idhaa ya Kiswahili, sio idhaa ya Kiswahili, idhaa ya Kiingereza. Idhaa
Ya Kiingereza. Mwenye.
wewe umemsikia Bi Maunda akisema Kiingereza? Utastarehe na nafsi yako. Manake ukimwona na vile amekaa mtu mzima na makanga yake unasema kwenda shule. Baba yake alikuwa mwalimu mkuu wa chuo Mpwapwa, Thomas Plantan, enzi hizo. Alafu kaja kwa mwalimu wa shule, headmaster wa shule Mchikichini. Kwa huyu ni mtoto wa mwalimu, mjukuu wa chifu. Na hizi ndo family hapa Dar es Salaam zilizokuwa na nguvu. Sasa Schneider, unani umuhimu wake ni kuwa Schneider alikuwa na hamu ya kuona nchi hii Waingereza wanaondoka. Kwanza alikuwa na sababu mbili. Babake alikuwa askari wa Kijerumani, ndio alikuja nao na von Wissmann, alikuja naye hapa kuja kupigana na Mkwawa na kuja na kupigana na Abushiri ibn Salim, ambayo ingawa si historia nzuri kuwa ni Waafrika wanakuja kupambana na Waafrika wenzao. Wazulu hao ndio akina Sykes hao wote wametoka kusini, wameletwa na Ujerumani hapa kama askari mamluki, wakilipwa pesa kuja kupigana, sio unakuja kupigana nchi sio zako. Sasa yeye vile vile akapigana vita vya kwanza vya dunia dhidi ya Waingereza. Schneider na Na Sykes, Leicester Sykes ndani ya battalion moja. Wao ndio wameanza vita, vinaanza tu, wameondoka hapa kwenda Mwale juu Tanga kupambana na majeshi ya Kiingereza walikuwa wanaingia Tanganyika. Huchoke kuwasikiliza ukisikia historia yao. Sasa Schneider yeye alikuwa na chuki na Waingereza kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye baada ya vita vile vya pili vya dunia walimkamata wakamfunga kwa sababu alikuwa akiwatukana barabarani Waingereza, nini hawa hawawezi kupigana na Wajerumani hawa, hawana nguvu kupigana na Wajerumani, na wanasema Kiingereza fluently. Mimi nimesikia video Thomas Plantan anamwadhimisha kamanda wake Von Lettow Vorbeck. Wote wapigana vita vya kwanza hao. Sasa alipokufa wakafanya kama sijui tuite sherehe kama nini, sijui tutahitaji kwa Kiswahili, mtu amekufa kumbukumbu, basi anazungumza Thomas Plantan Kijerumani, utafurahi. Mimi nikachukua ile video nikamrushia jamaa mmoja aitwa Kai Kresse, yeye ndio mkurugenzi wa Centrum Modern Orient Berlin. Ni taasisi kubwa sana ya utafiti wa historia, sasa labda na swasi ile Uingereza. Akanirudishia majibu akisema, bwana anasema Kijerumani vizuri kabisa. Sasa yeye akataka Waingereza waondoke. Kaka yake ndo alikuwa president wa TAA wakati ule, akafanya vurugu kubwa kuwatoa wale, akishirikiana na Hamza Mwapachu, Abdu Sykes. Dosa alikuwepo hivi. Hii Dosa kana hadithi moja akisema mimi siku ile ya kuchukua ya kuiteka ofisi mimi nilikaa pembeni. Dosa nani Hamza na Abdu ndo waliingia pale New Street pale kutoa ule uongozi kwa nguvu, lakini wamesimamia na mtu mzima Schneider. Sasa bila kupata hizi, hawa watu watakuwa ni majina tu, hujui wamefanya nini, hujui kabisa wamefanya nini. Huyu ndio Schneider ambaye amesimama kuleta uongozi wa vijana ndani ya TAA. Na kweli baada ya kuwatoa wale ukafanyika uchaguzi na Dr. Kyaruzi, Vedasto Kyaruzi akachaguliwa kama president na Abdu Sykes akawa ndio secretary, akashika nafasi ambaye baba yake aliishika. Babake ni founder president, founder nani member wa African Association mwaka 29 kashika. Sasa inakuonyesha kuwa kulikuwa na mwamko wa muda mrefu kuwa Waingereza hapa waondoke. Sasa wakaambia, wakasema mzee, hii historia tumependa, sola tubadilishe, tutakwenda kuitoa hivyo hivyo. Sasa ndio hapo unapoona kuwa watu wanapokuja kusema tu fulani fulani wanakuwa majina, lakini watu hawajui umefanya kitu gani.
Wakati huo wa vuguvugu la Schneider ilikuwa ni mwaka gani?
Schneider ile ilikuwa mwaka 1950, na walipochukua uongozi ule, sasa jambo moja, unajua walikuwa vijana lakini wanawaheshimu wale kama baba zao, walikuwa na nafasi yao ndani ya chama. Waliunda kamati, Abdu Sykes na president wake Dr. Kyaruzi wakaunda kamati ya watu santa hesabu hapa, wao wawili Abdu Sykes na Dr. Kyaruzi, Sheikh Hassan bin Amir ambaye yeye ndio alikuwa mufti wa Tanganyika, Saidi Chaurembo alikuwa hakimu na alikuwa ndio hakimu wa mahakama ya Kariakoo, alikuwa kama liwali. Hamza Mwapachu, Mwalimu Steven Mhando, nani huyu ina mzee John pia kwenda na kamati ile. Na hii kamati ndo iliweka msingi sasa wa kuja kuundwa kwa TANU. Na vile vile hii kamati ilifanya kazi nyingine kubwa sana, ilitengeneza mapendekezo ya katiba ya Tanganyika ambayo ilitishwa na Governor Edward Francis Twining. Na hayo mapendekezo Kuna mapendekezo mawili yaliwakera sana Waingereza. Walisema tunataka tupige kura kuchagua watu kuingia katika Legislative Council, ile bunge la Waingereza hapa Tanganyika, lazima tupige kura, na tukishapiga kura kwa miaka 13 nyinyi muondoke, mtupe nchi yetu. Lakini kuna mtu mwingine muhimu lazima tumtaje hapa, Earl Seaton. Huyu alikuwa Mbermuda, huyu kutoka Bermuda, mwanasheria. Alikuwa rafiki yake sana Thomas Marealle, na Thomas Marealle na Abdul Sykes walikuwa marafiki wakubwa. Earl Seaton alimwambia Abdul Sykes, akamwambia Abdu, kwa sababu alimchukua kama mwanasheria wa kuwasaidia TANU katika kushughulika kwanza na ile katiba walipendekeza kwa Governor Twining, na vile vile kuwapa mbinu vipi tutashughulikia ili tunaweza kuleta tatizo la kuwa sisi ni nchi chini ya ushirika wa Uingereza, himaya ya Uingereza, Mandate Territory.
Chini ya himaya.
Na Seaton alimwambia Abdu kuwa nyinyi kama mtashikilia Waingereza watakuzungusheni hapa mpaka kiama. Nyinyi fungueni mazungumzo na Umoja wa Mataifa, ndio waliowaleta hapa, wao ndio wanaweza kuwatoa hawa hapa watakapotoa taarifa kuwa nyinyi mko tayari kujitawala. Tunakwenda haraka haraka kwa sababu kama nilivyokuambia leo 9 Disemba, tupite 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 kwingi. Ona bwana. Sasa hali ikawa hii, na kila mahali Tanganyika watu wakawa baada ya Dar es Salaam kuamka sasa, na hasa baada ya Mwalimu Nyerere sasa kutoka Yuno, alikuwa na February mwaka 1955. Na hawa kina mama niliokutajia hawa, kuna picha umepiga siku hiyo uwanja wa ndege pale. Wa kwanza baka Bichiku binti Saidi Kisusa, nitakuja kuambia baadaye habari za huyu bibi. Wa pili Titi Mohamed, huyu wa tatu mpaka leo nimeshindwa kupata jina lake. Wallahi inaniuma, inanisikitisha kwa kina mama waliopigania uhuru hii, TANU wenyewe hawajui majina yao. Wa mwisho ni Tatu binti Mzee ambaye yeye kapewa mtaa kuanzia Msimbazi ukija mpaka mtaa wa Kongo, unakuja mpaka mtaa wa Swahili, wanasema ule unaitwa Tatu binti Mzee. Ukianzia Swahili unakuja mpaka Mnazi Mmoja kwenda huko ule ukianzia Swahili ule unaitwa basi imenichanganya ya majina ya lakini itakavyokuwa kwa Tatu binti Mzee kapewa mtaa kwa mchango wake, na nitakwambia ile kamati halmashauri kuu ya kwanza ya tano, Tatu binti Mzee yuko ndani kwenye kamati hiyo, Titi Mohamed yuko ndani na katika wale wazee waliotolewa katika uongozi, maana katibu alikuwa mzee Clement Mtamila alikuwa katibu, na president alikuwa mzee Thomas Plantan.
Ya mitaa.
Lakini Clement Mtamila akapewa nafasi ya uwenyekiti wa tano. Siku zile kulikuwa na President Julius Kambarage Nyerere na kulikuwa na mwenyekiti mzee Thomas Plantan, nani mzee Mtamila, Clement Mtamila. Na hata ile barua ya mwalimu kuacha kazi ilijadiliwa nyumbani kwa Clement Mtamila mwaka 1955 baada ya kutoka Yuno, nyumbani kwa Clement Mtamila, mtaa wa Kipata na mtaa wa Sikukuu.
Mwaka gani?
Ali Mshamu hakuwa mzee. Ali Mshamu wakati wa uhuru nadhani ni umri ule Mwalimu Nyerere au chini kidogo, maana picha ninazo zake za Ali Mshamu. Ali Mshamu katoka Kilwa kaja Dar es Salaam kutafuta maisha, akafungua kiwanda cha kutengeneza furniture. Yeye alikuwa fundi seremala, kiwanda ambacho kilikuwa na hadhi ya kumwezesha yeye kuweza kuwa na hali nzuri. Sasa TANU imeanzishwa, yeye akafungua tawi hapa nyumbani kwake Huu mtaa unaitwa mtaa Jaribu. Siku moja akapita ofisini kwa Mwalimu Nyerere, siku hiyo mwalimu akimuita mheshimiwa, pale New Street pale
Mwaka gani huo?
mwaka 55. Sasa kitu kilichomtia simanzi nafsi yake, alitizama zile furniture za ofisini kwa Mwalimu Nyerere pale, akaambia, Mwalimu, wewe ndio president wetu wa TANU. Kweli meza kama hiyo, kiti kama hicho, hizi furniture hizi ndio nafsi yako. Waje Waingereza si watasema hawa ndio wataka uhuru hawa. Wanashindwa hata kuwa na furniture ya maana, ndio watakaweza kuongoza nchi hawa. Sasa mimi nakwenda kutengeneza furniture mpya, nitakuja kuweka hapa kwenye ofisi yako. Kiwanda chake kwa kule Mtakarako mwisho karibu na Kibambawe kule. Akatengeneza furniture zile. Sasa siku ya kukabidhi ile furniture, akamwambia mwalimu, uje kwenye tawi, tutakuja kuhamasisha na tutakupa furniture. Basi watu wakajazana pale namna hii. Zipo picha naweza nikakurushia. Alimsham bwana akamkabidhi mwalimu furniture zile. Na ukitaka kujua kama Alimsham alikuwa kijana, nakwambia usema wazee, kaambia pana Shamu mjaa. Tizama hata zile nguo alizovaa. Amevaa koti French cut. Fashion ile, maana makoti ya Kifaransa inakuwa na sharp 90 degrees, hawakufanyi round hivi. Utamwona kavaa pale, na watu wazima walikuwepo vile vile, kijana kama kijana wao. Lakini kubwa ambalo alifanya Alimsham ni kuwa mikutano yote ya ndani, kutafuta wanachama, kufanya nini, akifanya nyumbani kwake pale uwani, na picha zipo. Sasa Mama Maria wakati mwalimu alipotoka, alipoacha kazi, alikuja kukaa nyumbani kwa Abdul Sykes. Afu Mama Maria alifungua duka la mafuta taa mtaa wa Livingstone na Mchikichi. Na huyu nilikwambia nitakuhadithia habari zake, Bi Chiku Said, Binti Said Kisusa. Yeye ndo alikuwa mkubwa kwa umri kuwapita wale kina wote, kina Titi Mohamed, kina Bitatu Mzee, wote kwa umri, akibila kina Halima, yeye kwa umri amewapita. Na yeye alikuwa ameolewa na bwana mmoja anaitwa Sharifu Abdallah Atas. Na Sharifu Abdallah Atas Mwarabu, ya? Kimwarabu anachanganya na damu na Waafrika. Na Sharifu Abdallah Atasi alikuwa akifanya kazi soko la Kariakoo ambako market master alikuwa ni Abdul Sykes. Sasa ukiwa unaijua vizuri story ya Abdul Sykes, haya mambo yote yanakuja vizuri. Sasa akafungua duka la mafuta taa. Sasa mwalimu alipotafutiwa nyumba na TANU baada ya kutoka kwa Abdul Sykes, akaja kukaa hapa maduka sita. Lile duka lilokuwa Dar es Salaam ambalo Mama Maria akiuza mafuta taa akalihamishia mzee Alimshamu, akamwambia Mama Maria, ile duka lako lilete hapa kwangu, sasa tutakuwa na hii ofisi ya TANU hapa branch, na wewe utakuwa na duka lako hapo unafanya biashara. Siku zile TANU ilikuwa bado haina nguvu. Sasa Mama Maria akawa yeye asubuhi anatoka nyumbani kwake kule anakuja hapa kwa Alimshamu hapa, na alikuwa hodari Mama Maria, ndio waliponihadithia hapo kuwa Mama Maria alikuwa pale akikaa wakati anauza duka lake alikuwa anashona sweta, kwa hodari sana kushona sweta. Hii kwa mukhtasari ndio historia ya Alimsham kama Biana alivyoniuliza. Lakini msiba mmoja katika hii ili zoezi la makazi,
Anwani za makazi.
Anwani makazi, mimi nimewaeleza viongozi hapa kuwa huu mtaa ubadilishwe jina, upewe jina la Ali Msham kwa mchango wake kwa TANU, kwa nchi, kwa mwalimu na kwa Mama Maria, anastahili kukumbukwa. Mpaka leo hajafanya chochote.
Na Mzee Mohamed Said, kuna kitu umesema kuhusiana na Bichiku nataka kutuambia, hebu tugusie kwa
Bichiku Binti Said Kisusa, yeye alikuwa mkubwa kwa umri kwa wale, na alikuwa ni mama mwenye sauti. Yeye tunaweza kusema ndio alikuwa chimbuko la kuwahimiza hawa mabinti wadogo akina Titi, akina Binti Mzee kujiunga pamoja na kuipa nguvu chama cha TANU.
Lakini nani anamjua Bichiku binti Said Kisusa? Hakuna anamjua. Ndio pale mwanzo tulipoanza kipindi nikasema kuwa leo tutakuwa tunakwenda haraka na watu wapate picha, na kama Biana alivyoniuliza kuwa ilikuwaje hali wakati ule. Hii ndio hali ambayo Mwalimu alikutana nayo wakati wanaanza harakati za kudai uhuru, na ilifikia kilele pale Mwalimu alipoanza sasa kusimama katika majukwaa na kuwahutubia wananchi kuwa lazima tuikomboe nchi yetu.
Afrika katika Safina ya Maarifa, historia ya Tanganyika ni pana, ya uhuru wa Tanganyika ni pana sana, na kuna mambo mengi ya kuweza kuzungumzwa na wakati hautupi fursa ya kuweza kuendelea. Kwa leo tutakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Safina ya Maarifa, kwa sababu unapozungumzia wazalendo na uzalendo unawagusa watu ambao ni muhimu sana katika historia ya Tanganyika, na kama nilivyosema kwamba historia ya Tanganyika ni pana, ina mambo mengi na ina vitu vingi na wakati ni finyu, lakini inshallah Mwenyezi Mungu ampe siha njema Mzee Mohamed Said. Kwa wakati mwingine tutarudi tena kuzungumza naye masuala mengine mengi yanayohusiana na uzalendo na wazalendo, ikiwemo historia ya uhuru wa Tanganyika. Lakini kwa leo tutakuwa tumefika tamati, na nichukue fursa hii kuweza kumshukuru mzee wetu Mzee Mohamed Said, na nimwombe Mwenyezi Mungu ampe afya njema na siha njema ili aendelee kuhudumia taifa hili kwa kuchangia katika historia hii. Hizi ni taarifa na ni maalumati ambayo bila shaka yanaweza kusaidia sana katika kuleta mabadiliko hasa katika rika la vijana hivi sasa, kwa sababu tunatakiwa kuwa na vijana ambao ni wazalendo, lakini lazima tujifunze kutoka kwa wale wazalendo ambao waliotangulia. Jina langu ni Hemedi Lubumba, tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama wa leo. Kwa leo, kwaheri.